Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia, na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi." Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia, na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu.
So ladies and gentlemen, that's what I can say. It's like this. We as Africans, sisi kama Waafrika tunahitaji kiongozi ambaye yuko intelligent, yani kiongozi ambaye ako na uwezo kabisa wa kushughulikia mwananchi kutoka ngazi za chini. Kiongozi ambaye siku zote kabisa hawezi taka mwananchi wake adhulumike na mwingine yoyote yule, awe ni kiongozi ndani ya serikali ama kiongozi nje ya serikali. Tunataka kiongozi ambaye anaweza akalinda nchi yetu nje na ndani. Tunataka kiongozi ambaye atahakikisha kwamba rasilimali zote za nchi ile ambayo anaiongoza zipo salama na zinafaidisha wale wananchi wenyewe. Tunataka kiongozi ambaye ateka viongozi wote wa serikali yake tight in a way that hakutakuwa na rushwa na watakuwa wanafuata zile kanuni za serikali vile ambavyo zinaenda. Tunataka kiongozi yule ambaye atachukiwa na wenzake pale surrounding ambao wamemzunguka, kisa na maana yeye yawanyosha ili wafuate ile tabia ama wafuate ile katiba ya ile nchi ambayo anaiongoza. Na huyo yote ama hao wote ambao tunaongea hapa sio wengine isipokuwa ni hawa wawili peke yake mpaka sasa ambao tunaongea, ambaye kule tuko na Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore ambaye anaendelea kuongoza ile nchi ya Burkina Faso, na vile vile bado recently tuko na huyu mwamba wetu ambaye aliaga dunia kutoka 255, that is Tanzania, ambaye alikuwa anapendwa takriban na nchi zote hapa Afrika, na karibu Waafrika wote walikuja baadaye wakaanza kumfuatilia baada ya kwamba stori za corona zimeanza kuingililia. Waafrika wengi sana kutoka kote Afrika ama kutoka bara la Afrika walianza kumtizama kwa jicho lingine John Pombe Magufuli ambaye alituacha baada ya kwamba amekataa kabisa Watanzania wachanjwe ama Watanzania waweze kutumia ile ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kama ni chanjo ya nini, ya corona. The same thing tunaona ya kwamba vile vile ambavyo Magufuli alikuwa akifikiria ama vile vitu ambavyo Magufuli vilimfanya mpaka akachukiwa na watu wenzake wa Tanzania wenzake kwenye serikali yake, mpaka ikafika a point of yeye kukua. Jamaa alitaka kuwekewa sumu. Ameongea live ya kwamba alitaka kuwekewa sumu ama alishtukizia amewekewa sumu, na alhamdulillah mwenyewe anasema kwamba yashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile sumu haikumuaffect. Sasa sijui kama alikula Magufuli sumu ile ama aliepuka in a way that alishuhudia kwamba iko kwenye kibakuli ama iko kwenye kile chakula alichowekewa, akashtukizia hakuikula. Mwenyewe anasema nilinusurika kifo that time. Ametoa statement ya kwamba alinusurika kifo. Sasa hii swali linakuja zima kwa sababu kuna yule waziri ambaye yuko pale Tanzania ambaye alijiuzulu, mwenye anajiita Polepole, mwenye sasa hivi apasua mbarika kila kitu anachokiongelelea, akieleza ni vipi siku zake za mwisho Magufuli aliweza kufariki, ni kipi kilichotokea, ni nani aliyemuua, ni kipi kilifanyika mpaka umauti wake ukamfikia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku zake zimefika, ametangulia, na sisi wengine pia tuko nyuma, na sote tunajua wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio ana uwezo wa kutoa uhai wa binadamu. Lakini sasa endapo mtu atafariki kwa njia ya sintomfahamu, automatically kutakuwa na maneno kila huku na huku, yani that's normal, we understand. Na mimi nilikuwa naangalia kwenye zile comment pale baada ya kuwa nimeona hilo video, mmoja ambao niliona pale, mmoja alikuwa akisema kwamba Tanzania itachukua takriban miaka 50 ili wapate kiongozi Ambaye atakuwa na takriban zile zile ambazo Pombe John Magufuli alikuwa ako nazo. Kikweli kabisa utaona zile itikadi ambazo huyu jamaa kutoka Burkina Faso ambaye tunampenda sasa ama tunamuona kwamba yeye ndo rais ambaye ndo rais konk sasa hapa tuseme hapa Afrika, ambapo yeye ameweza ama amekuwa na uwezo wa kumfurusha mzungu pale Mfaransa na kumregesha kule alikokuwa. Juzi tu wiki hii hii juzi tu some 3 to 4 days past, alisimama na kusema kwamba anakataa zile ambazo zilikuwa zinaonekana kama ni dawa za kutoka nchi za uzunguni ambao walikuwa wamewapa wa Burkina Faso, wanasema ni dawa za malaria, yani zije ndani ya Burkina Faso ili ziweze kusaidia wananchi wa Burkina Faso waweze kujikinga dhidi ya malaria. Huyu mwamba amezikataa, akasema I don't want those medicine to be supplied in my country, sitaki kamwe hizo dawa zisambazwe nchini mwangu. Na ana sababu yake because mzungu siku zote huwa anakutarget na anafikiria njia gani ambayo atakumaliza, especially wewe ambao unajionyesha kwamba ni kiongozi shupavu. Kwa sababu umejiona wewe ni shupavu zaidi, yeye atatafuta njia yoyote ile ili mradi akuchape na chini. Sasa walijaribu juu chini sana kumpiga Traore kwa vita, kwa maneno, kwa kutumia wananchi yake pale kumwandamania, kwa kutumia viongozi ambao wamemzunguka ili mradi wamchape chini, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kumlinda Ibrahim Traore, anampa yani ulinzi ambao unastahili yeye kama binadamu wa kawaida. Lakini mwisho wa siku wameanza kufikiria sasa, tumtafute na njia hii, tujaribu kumpa ofa fulani, kwa sababu unajua viongozi wengi sometimes they are being given offer from there, lakini mwisho wa siku wanajifanya kambe kama hao ndo wameleta zile ofa ili wananchi wao waone hao ni wababe, kitu ambacho hawakijui ni wananchi wao wanachapwa ama wananchi wao wanaumizwa kupitia ile ofa ambayo amekubali yeye kama rais. It's the same thing that Ibrahim Traore amekataa akasema we don't want that offer. The same thing happened wakati wa Magufuli pia akiwa yuko hai, kipindi chake cha mwisho mwisho, miezi 3 ya mwisho kabla hajafariki ama 2 ya mwisho kabla hajafariki, mzee Magufuli alikataa ofa za kijinga kijinga, sijui mabarakoa, sijui masindano ya chanjo za corona, all those things. Magufuli alisema never, these things cannot be spread in my country, I don't want. Na akatoa paka mifano kuonyesha kwamba huna ugonjwa, ni dili tu, hakuna ugonjwa hapa. These are things that Magufuli alifanya. So tunaanza kujiuliza, je, kuna watu baadhi ndani ya serikali walitumika kumchapa Magufuli, ama ni wazungu wenyewe walijitumia ama walifanya visanga kumchapa Magufuli, ama kuna viongozi ndani ya serikali ambao walikuwa wameketi karibu na Magufuli ambao walitumika pia vile vile kumpiga Magufuli? Which is which? Yani wapi ni wapi, hatuelewi, kwa sababu these are the scandals that they are rising at the moment, baada ya kwamba tumeona kwamba Tanzania sasa inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hivyo basi watu wengi wanaanza kuongelelea swala hili, ambapo ni swala ambalo limeleta tafrishan fulani vile ndani ya Tanzania, ambapo watu wengine, I do quote, kwa sababu Magufuli hapa amesema kwamba alipokuwa ameshtukizia amewekewa sumu, he was supposed to go to the recently president ambaye ni Kikwete, but he didn't go to Kikwete. Hakwenda kwa Kikwete. Alistahili aende kwa yule rais ambaye labda iko karibu, ambapo yeye ndo alikuwa ametoka kwenye urais immediately, ambapo alikuwa ni Jakaya Kikwete, lakini hakuenda kwa Jakaya Kikwete. Instead akaenda kwa nani? Akaenda kwa Mkapa. So we are like asking ourselves, kitu gani ambacho kilimfanya hakwenda kwa Kikwete kwenda mwambia ya kwamba kuna watu baadhi kwenye hino serikali walikuwa wanataka kuniwekea sumu, so mimi nataka kujihuzulu? Lakini akachagua kwenda kwa rais mwingine ambaye alikuwa amestaafu zamani sana na kwenda muelezea ino story mzima. Na yule rais ambaye alienda muelezea story nzima ili apate ushauri kutoka kwake, akamwambia pambana baba, hakuna kujiuzulu, hao watu hawakupendi, ikimaanisha kwamba hawapendi nchi yao ambayo ni Tanzania, na kwa sababu hawapendi nchi yao ambayo ni Tanzania, wewe ukijiuzulu, basi hao watakuwa wameshinda, kwa sababu tatizo lao hao sio wewe, tatizo lao hao ni ule ukali wako ama zile sheria ulizoziweka. Hakuna mahali ambapo wanafaidika hao kibinafsi, kwa sababu serikali yako inafaidisha wananchi wote na sio watu baadhi binafsi. So ng'ang'ana, zuia hapo hapo. Hiyo ndio ushauri ama huo ndio ushauri alikuwa amepewa, azidi kung'ang'ana hapa. Nitakuwekea tu video kidogo hapa nikuonyeshe vile ambavyo Magufuli alikuwa strict na kuona mwananchi yoyote anadhulumika ama mwananchi yoyote yule anafanywa kitendo ambacho sio sahihi.
Bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa, hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu sijui wakoje.
Kujenga choo kina kosti kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, choo tuko katika mkakati wa kujenga choo.
Mkakati mpaka utakakatika lini? Mpaka ukamalize hii kazi? Unasikia mkurugenzi unaitwa nani?
Naitwa Dennis na kaimu mkuu.
Unakaimu nani mkurugenzi ambaye yuko hapa?
Mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi.
Maana yake ni sasa wewe si unakaimu?
Ndio.
Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
DC yuko wapi? Yuko hapa DC?
Yupo.
DC hayupo?
Yupo.
Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa? Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyoo hawana?
Ni kweli